Mwanaume akishakuoa kuna wajibu anao, lakini usitake akutimizie wajibu kwa sababu ya cheti cha ndoa. Unaweza ukamwajibisha kisheria, unaweza ukamfuata mtu ukamwajibisha kisheria, ukasema ukaenda ustawi wa jamii au ukaenda sehemu ukasema bwana, mimi na watoto wake, huyu mwanaume anihudumii, na mwanaume akawajibishwa kwa sababu ya hiyo hali, kwa sababu ya watoto au kwa sababu mna ndoa, akawajibishwa kwamba huyu mama kila mwezi umpe kiasi fulani. Lakini mimi ningesema usitafute hiyo. Hiyo inaleta kushindana sana na maumivu mengi. Njia nyepesi ni matunda. Matunda yanamfanya mtu anafanya willingly. Anafanya willingly. Matunda yanaleta amani. Matunda yanaleta kusikilizwa. Na mwanaume hatafuti vitu vingi sana. Sisemi wanaume wote kwa sababu tunatofautiana. Kuna wengine na mapungufu, hata ukizaa matunda anashindwa kuyaona. Lakini kwa mwanaume ambaye anaelewa, anachohitaji ni kitu kimoja tu, kuambatana naye. Ni kitu kimoja, kuambatana naye. Usiwe na maisha yako, usiwe na mambo yako peke yako. Maisha yangu ndio maisha yako. Mambo yangu ndio mambo yako. Kwa hiyo sasa utaona kwamba kuna mtu unaweza ukamuuliza kitu kuhusu mume wake hajui. Sasa kwa nini? Kwa sababu hana muda.